Wa ba'd. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, biidhnillahi taala tumekutana ndani ya muda huu baada ya swala ya magharibi kwa ajili ya muhadhara katika maana ile ile tu ya kukumbushana na kunasihiana katika dini, kwa sababu kukumbushana na kunasihiana wapo wenye imani wakanufaika. Fadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Anwani ya muhadhara wetu ni ahada ashara amran la budda likulli muslimin maarifatuha wa idrakuha li arba'i fawaid. Anwani ya muhadhara wetu ni mambo 11, mambo ambayo ni lazima kwa kila Muislamu kuyajua na kuyafahamu vizuri kwa faida nne. Na mambo haya 11 nimeyakusanya kiutafiti kutokana na hali za Waislamu kimahali na kidauli, yani kinchi na kidunia, yani hali za Waislamu kiulimwengu. Nikakuta haya mambo 11 light kila Muislamu atayajua na kuyafahamu, basi zitapatikana faida nne katika maisha ya Uislamu. Kwa hiyo kabla tujaona hayo mambo, hebu tuzitaje hizo faida nne ambazo zitakwenda kupatikana katika maisha ya Waislamu ikiwa kila Muislamu haya mambo 11 atayajua. Faida ya kwanza, binau fiqhi fi dini wal wa'i dhati wa tafahum. Hii ni faida ya kwanza ya kujenga uelewa katika dini, kujitambua pamoja na kufahamiana. Utaona leo katika umma wa Kiislamu migogoro na mivutano imekuwa mingi. Msingi wake ni adam tafahum fima bainana, ni kutokuwa na kitu kinaitwa kufahamiana. Yaani wewe unasema na kufahamu umesimamia wapi, na mimi nasema unanifahamu nimesimamia wapi. Kwa hiyo faida ya kwanza ambayo tunakwenda kuipata Waislamu kutokana na haya mambo 11 ni binaul fiqhi fi dini, ni kujenga uelewa katika dini, likuli muslim, kwa kila Muislamu. Walwa'i dhati, pamoja na kujitambua, ni jambo muhimu sana Waislamu kujitambua. Watafahum, pamoja na kuleta kufahamiana katika maisha. Faida ya pili, tanmiyatul islam wa taqaddumihi wa izdiharihi. Faida ya pili, watu ambao wanauelewa, wanajitambua, wanafahamiana, siku zote wana ustawi katika maisha. Kwa hiyo faida ya pili ni ustawi wa Uislamu, maendeleo yake pamoja na kushamiri kwa dini ya Uislamu. Hii ni faida ambayo inakwenda kupatikana. Faida ya tatu, istirdadul ulfa walwahda waljamaa wal-i'tisam baina almuslimina, ni kurudisha maelewano, umoja pamoja na kushikamana kati ya Waislamu, kwa sababu watu wenye kujitambua wana ustawi katika maisha, kuanzia ustawi wa kiimani, ustawi wa kimaisha. Hawa ni watu ambao watakuwa na mapatano, watakuwa na maelewano, lugha yao itakuwa ni lugha ya kuelewana na kupatana. Na faida ya nne, man'ul khud'ati walistidlal fi din. Haya mambo 11 laiti kila Muislamu atayafahamu na kuyajua vizuri, yanakwenda kuzuia kudanganyika pamoja na kupotezwa katika dini, hasa katika zama hizi ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi rawahu al-Imam Ahmad wal-Imam Ibn Majah wal-Imam al-Hakim, Mtume anasema sayati ala nasi sanawatun khadda'atun, zitawajia watu miaka za udanganyifu. Khadda'atun kwa maana taksur fihi alkadhbu walhiyal walkhadaa, kwamba uongo utakuwa mwingi, uzushi utakuwa mwingi, udanganyifu utakuwa mwingi. Na mbaya zaidi yote haya wakati mwingine yanafanyika bismi dini wa nasiha, kwa jina la dini na kwa jina la nasaha. Lakini Mtume anasema yusadaqu fiha alkadhib, katika miaka hiyo ambayo ndio tumo leo, yule muongo watu wanamuona mkweli, wayukadhabu fiha as-sadiq, na yule mkweli watu wanamuona muongo, wayutamanu fiha alkhain, na yule mtu laghai tapeli wa dini wakati mwingine ndio anaaminika. Wayukhawwan fiha al-amin, na yule mwaminifu mukhlis katika dini ndio anaonekana si mwaminifu. Wayantiqu fiha ruwaibidha, na hapo watakaokuwa wanatamka na kuzungumzia dini wanaitwa ruwaibidha. Qila, pakasemwa, wama ruwaibidha, huyo ruwaibidha ni nani? Qala, Mtume akasema sallallahu alayhi wasallama, arrajulu tafihu yatakallam fi amri al-ama, ni mtu tu wa kawaida anachukua madaraka na mamlaka ya kuzungumza jambo la umma wa Kiislamu. Na katika riwaya Mtume akasema asafihu yatakallam fi amri al-ama, ni mtu safihi, kwa maana ni mtu ambaye mwenye ilmu chache, maarifa duni, hajui vizuri usuli za dini na misingi yake, yeye yatasaddaru, ndiyo anasimama anazungumza jambo la umma wa Kiislamu. Kwa hiyo haya mambo 11 yanakwenda kumsaidia Muislamu kuzuia kudanganywa katika maisha ya dini. Lakini pia Mtume katika hadithi kama hiyo hiyo anasema, hadithi rahu Imam al-Bukhari na Imam Muslim, Mtume anasema innama akhafu ala ummati al-a'immata al-mudillina, hakika mimi kama yapo mambo na uhofia umma wangu katika zama zijazo, basi ni uwepo wa maimamu wapotoshaji. Badala ya kuwaongoza watu, wao wanawapotosha watu. Na katika riwaya Mtume akasema duatan ala abwabi jahannama, ni walinganiaji wamesimama katika milango ya jahannam. Man ajabahum ilaiha qadhafuhu fiha, yoyote atakayewaitikia akawakubalia, basi watakuwa wamemtupia katika moto wa jahannam. Kwa maana yale wanayolingania aghlabuha, kama sio yote, ni katika mambo ambayo harama alislam, Uislamu umeyaharamisha kama tutakavyoona katika hayo mambo 11. Lakini pia Mtume anasema katika hadithi rawahu Imamu al-Bukhari na Muslim, inna Allaha la yantazi'u al-ilma minan nasi intiza'an, hakika Allah hawakwapui watu ilmu na maarifa waliokuwa nayo. Kwa maana watu wana ilmu, wamehifadhi Qur'ani, wamehifadhi hadithi, wanajua sheria za dini, wanajua mambo mbalimbali ya dini. Eti Allah awanyang'anye wajikute hawayajui yote? La, walakin yakbidu ulama, lakini anachofanya Allah anawafisha ahlul ilmi, watu wenye ilmu na maarifa ya kweli na sahihi katika dini. Fayarfau ilma ma'ahum, Allah ananyanyua pamoja nao ilmu. Wayubqi fi nnasi ru'usan juhalan, kisha Allah anawabakishia watu viongozi wajinga, maimamu wajinga, maustadhi wajinga, mashehe wajinga, ambao ilmu yao ni duni, haijaenda katika kiwango cha kutosheleza. Yuftunahum bighairi ilmin, sasa hawa watakuwa wanawapa fatwa na miongozo ya kidini isiyokuwa ya kiilmu. Fayadhilluna wa yudhilluna, wao watoa fatwa hizo zisizokuwa za kiilmu wanapotea na wanawapoteza watu. Alhadithu muttafaqun alayhi, hadithi amepokea Imam Bukhari na Imamu Muslim. Kwa hiyo faida ya nne ya haya mambo 11, laiti kila Muislamu akiyajua hawezi akaja mtu akamdanganya katika dini, kwa sababu yanazuia wewe kudanganywa katika dini, na hasa zama hizi ambazo haya mambo ya alkidhbu, mambo ya uongo na upotoshaji, wakati mwingine yanafanyika katika jina la dini, jina la nasaha, jina la kutetea dini, lakini ukikaa na usuli za dini kama tutakavyoona na misingi yake, unakuta kwamba shatani baina hadha wa hadha, kwamba dini iko mbali na haya yanayosemwa yako mbali. Kwa hiyo hizo ni faida nne ambazo Waislamu wanakwenda kuzipata kwa wao kuyajua haya mambo 11. Jambo la kwanza, maana alislami ai mahiyat mal islam, Uislamu ni nini? Hili ni jambo la kwanza kila Muislamu anatakiwa alijue. Na hapa tunakusudia maana ya Uislamu ni almaana tasawuri, ni kwamba kila Muislamu awe na taswira ya Uislamu katika fahamu yake, kiasi kwamba anauona Uislamu.
Liana al-i'tina bil ma'na huwa al-madkhal lisahihi wal isaba, kwa sababu maana ya kitu, tafsiri ya kitu ndiyo mlango wa kuingilia katika kupatia jambo hilo. Fi kulli amri min al-umur, katika kila jambo. Walidhalika yu'tana bil ma'na awalan fi kulli ma yudras, na ndio maana utaona katika elimu zote za dunia kila linalosomwa kitu cha kwanza kabisa ni definition. Kabla hujaanza chochote lazima upewe definition, maana ya hicho unachokwenda kukisoma, kwa sababu maana inakujengea taswira, inakupigia picha hilo jambo unaliona. Fahia kaharitatu tariqi ila alhadath almanshud. Kwa hiyo maana siku zote ipo kama vile ni ramani, na mtu siku zote katika jambo lake anapokuwa na ramani ni vigumu kupotea. Uwezekano wa kupotea haupo. Wanaopotea ni wale ambao wanaokwenda bila ramani, hao siku zote hupotea njiani. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo lazima kila Muislamu alijue maana ya Uislamu ni nini, maana Uislamu. Na ndio maana tutaona katika kuendelea na hii mada kwamba hata Jibril alayhi salam alipokuja kwa Mtume, kitu cha kwanza kabisa akamuuliza, ya Muhammad akhbirni anil Islam, ewe Muhammad nieleze Uislamu ni kitu gani? Kwa sababu unapokosea kujua maana ya Uislamu, basi safari yako yote ya maisha ya Uislamu ni safari ya kukosea. Yaani kukosea kunakuwa karibu zaidi kuliko kupatia. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo kila Muislamu lazima alijue, hauna taswira nayo, hauna picha nayo, tena taswira katika kiwango cha unaona. Mfano leo hapa yoyote miongoni mwetu katika wale ambao tayari wana familia, apigiwe simu na mke wake, kisha amuulize kitu fulani, baba fulani umekiweka sehemu gani? Utaanza kutoa maelezo kwamba funua drawer, chukua, funua nani kabati ya kwanza, pale chini kuna kitabu. Wakati unayasema hayo, wewe unakiona chumba chako na hiyo drawer unaiona, kiasi kwamba maelekezo yako utayatoa katika njia ya usahihi. Na ndiyo hasa inakusudiwa kwamba kila Muislamu ifike mahala auone hivyo Uislamu kama anavyokiona chumba chake, anajua kila kitu kilipokaa, na anapoanza kutoa maelezo picha inakuja katika akili yake, anaona vizuri. Katika kiwango cha kuufahamu hivyo Uislamu, ni vigumu mtu akaja akakudanganya, na wala huwezi kudanganyika. Kwa hiyo jambo la kwanza, maana al-Islam, ni kujua maana ya Uislamu. Jambo la pili, makanatu al-Islami wal muslimina, ni kujua nafasi ya Uislamu na Uislamu fi ardhillah, katika ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba kila Muislamu ajue nafasi yake katika ardhi na nafasi ya dini yake katika ardhi. Je, Uislamu nafasi yake ni ipi katika ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ni katika tabaka ya chini, tabaka ya kati au tabaka ya juu? Kwa hiyo kila Muislamu aishi anajua nafasi ya Uislamu ambayo ndio nafasi ya Uislamu katika ardhi. Allah subhanahu wa ta'ala alivyotuumba na kutuletea Uislamu, kuna makana alituweka, nafasi Allah alituweka kama tutakavyoona katika muda ukituruhusu. Kwa hiyo jambo la pili, kila Muislamu ajue nafasi ya Uislamu katika ardhi hii ambayo ndio nafasi ya Uislamu katika ardhi. Jambo la tatu, ahdafu wa ghayatu dini al-Islam, malengo na makusudio na shabaha za dini ya Uislamu. Kila Muislamu ajue Uislamu ulitarget nini, Allah kwa kutuletea hii dini alikusudia nini, alilenga nini, ambapo tunasema ni ahdafu wa ghayatu dini al-Islam, ni shabaha na malengo ya dini ya Uislamu, jambo ambalo kila Muislamu alijue. Jambo la nne, umurun hiya ruhu hayati al-Islam wa kianuhu wa makmal quwwati wa izzatihi, mambo ambayo ndiyo roho ya uhai wa Uislamu, ndiyo uwepo wa Uislamu kwa mambo hayo kuwepo, kwa maana ndiyo tafsiri ya Uislamu. Kwa uwepo wa mambo haya, maana yake Uislamu upo hai na unaishi, na mambo haya yanapokuwa hayapo, Maana yake na Uislamu wenyewe hapo haupo. Hata kama tutajifariji kuna Uislamu, lakini hakika Uislamu itakuwa haipo. Wa makman quwwati wa izzatihi, na mambo ambayo ndiyo maficho na maoteo ya nguvu za Uislamu na utukufu wake. Kwa maana Uislamu ukitaka kuzipata nguvu zake na utukufu wake, basi zimejificha na zipo katika haya mambo. Tusama ura alislami, hayo mambo yanaitwa mashiko ya Uislamu, wa daaimahu, na mihimili yake, wa usulahu, na misingi yake. Kwa hiyo ni lazima kila Muislamu ajue ni mambo yepi ndiyo roho ya uhai wa Uislamu. Na kila kitu Allah amejalia kuna kitu kinaitwa kiini cha uhai, kwa maana ndio hakika ya jambo lenyewe. Mfano leo uchukue punje ya muhindi, utoe kile kiini, alafu ukaupande katika ardhi, huo muhindi kamwe hautoota, hata uweke mbolea zote za dunia nzima, umwagilie maji kutoka katika kila eneo la ardhi, hiyo huo muhindi au punje ya muhindi haitoota, haitochanua, haitostawi, kwa sababu kiini cha uhai hakipo. Hivyo hivyo Uislamu una mambo ambayo ndiyo mashiko ya Uislamu na ndiyo mihimili ya Uislamu na ndiyo usuli za dini ya Uislamu, mambo ambayo lazima kila Muislamu ayajue ili dini yake awe ameikamata vizuri, ameishika vizuri, kama tutakavyoona katika kuyasherehesha haya mambo muda ukituruhusu. Jambo la tano, nawaqidul islami wa mubtilatil a'mali salihah, ambao kila lazima Uislamu. Jambo la tano ni kujua vitenguzi vya Uislamu na mambo yanayobatilisha matendo mema ambayo mtu anayafanya. Uislamu ni dini ambayo Waislamu wanatakiwa waihifadhi, wailinde na waiepushe na mambo yenye kutengua. Kuna mambo ambayo Muislamu akiyafanya mambo hayo au akiyasema mambo hayo au akiyaitikadi moyoni na kuyaamini, anakuwa ametengua Uislamu wake na anakuwa amebatilisha matendo yake, ambayo tunasema nawaqidu wa mubtilatu nawaqidul islami wa mubtilatul a'mali salihah, mambo yanayotengua Uislamu na yanayobatilisha matendo mema ambayo mtu anakuwa anayafanya. Jambo la sita, adilatul ahkam shar'iyya, kila Muislamu ajue vyanzo vya dini ya Uislamu, masadiru dini al-Islam, yani vyanzo vya dini ya Uislamu. Min aina na'khudhu dini wal adila, wapi tunachukua dini au dalili za dini. Na hili jambo liwe la kila Muislamu, lisiwe la baadhi ya Waislamu. Na tukiruhusu jambo hili la vyanzo vya dini likawa ni jambo la baadhi ya watu, matokeo yake ndio haya sasa kudanganyana. Inafika mahala Waislamu wengi wanadanganywa, na wakati mwingine wanaamini ndio dini na wanaishi wakijua kabisa wapo katika dini, kama tutakavyoona kwa mifano. Kwa hiyo jambo la sita ambalo lazima kila Muislamu alijue, kila Muislamu na kazia. Na hapa niseme Uislamu sio dini ambayo ni monopoly, kwa maana ni ya baadhi ya watu, wengine hawana haja nayo. Uislamu ni dini ya kila Muislamu, madam yu'minu billahi rabba wa bilislami dina wa bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam nabiyya wa rasula. Hii ni dini ya kila Muislamu. Kwa hiyo kuna uwezekano wa Waislamu wote tukajua, lakini hakuna uwezekano wa Waislamu wote tukawa viongozi. Kwa hiyo kutokuwa kiongozi sio maana yake wewe ni hujui chochote katika dini. Na hii tafsiri madam bado Waislamu tunakwenda nayo, kudhani kwamba hizi ilmu za dini ni ilmu za uongozi, yaani mtu asomi dini ila anataka kuja kuwa kiongozi. La, si hatusomi dini kuja kuwa viongozi, tunasoma dini kujua dini ili tuishi dini. Kwa hiyo uwezekano wa sisi wote kujua dini ni mkubwa kiasi kwamba mimi nikidanganya hapa ni rahisi nyie kunyanyua kidole na kusema bwana shekhe, hiyo aya mbona hatujapata kuiona ndani ya Qur'an. Lakini kwa hali tuliyokuwa nayo sasa hivi ya umaamuma, na watu wamekuwa maamuma kweli, kiasi kwamba hata nikipotosha hapa hakuna anayeweza akanyosha kidole akasema bwana shekhe, hiyo hadithi umeigeuza au aya hiyo sio. Kwa hiyo kila Muislamu ajue min aina naakhudhu dini, wapi tunachukua dini, ambayo tunasema masadir ad-dini al-islami, vyanzo vya dini ya Uislamu. Kwa lugha nyingine tunasema adilatul ahkam shar'iyya, Yani dalili za hukumu za kisheria. Nikitaka dini hii naipata wapi? Na kwenda kuchukua hoja zake wapi? Kwa hiyo ni wajibu kila Muislamu ajue vyanzo vya dini hii ya Uislamu. Wakati wote akiitaka anajua anaipata wapi. Jambo la saba, inqisamu masaili dini alislami min haythu alwifaq alkhilafi baina al-umma ila muttafaqun alaiha ay mujma'un alaiha wa mukhtalafun fiha wa naw alkhilafi wa hukmu shar'i wa mawqifu fi dhalik. Jambo la saba, kila Muislamu ajue kwamba hii dini ya Uislamu masaili zake zimegawanyika katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni masaili ambazo mutafaqun alaiha, kwamba umma umekubaliana, kauli yao ni moja, msimamo wao ni mmoja, na haya hizi masaili zinaitwa mutafaqun alaiha au mujmaun alaiha. Kwa hiyo lazima Waislamu wajue ni masaili zipi za dini ambazo tokea min asri sahaba, tokea asili ya sahaba ila yaumina hadha, mpaka leo hii umma wa Kiislamu kauli yao ni moja, la yakhtalifuna, hawatofautiana. Na aina ya pili mukhtalafun fiha, ni masaili ambazo umma umetofautiana. Katika hizi masaili za umma umetofautiana, kila Muislamu ajue naul khilafi ni aina gani ya tofauti wa hukumu shar'i na hukumu ya sheria katika hizo masala za khilafu, wa mawqifuhu, na msimamo wa sheria katika masala ambazo ni za khilafu. Hukumu ya kisheria inasemaje na msimamo wa sheria ni upi? Je, ni masala ambazo ni sababu ya hasama na magomvi na vita au la? Kwa hiyo hili pia ni jambo ambalo labuda lazima kila Muislamu alijue vizuri. Jambo la nane, nadhratul islami bil hayati, mtazamo wa Uislamu juu ya maisha haya tunayoishi. Uislamu unayatazamaje haya maisha? Unayachukuliaje haya maisha? Kwa hiyo lazima kila Muislamu awe na nadhratul islami lil haya, awe na mtazamo wa Uislamu juu ya haya maisha ambayo tunaishi. Mfano sasa hivi mimi nasema, nyinyi mnanisikiliza, tunatoka nje tunafanya harakati mbalimbali za kimaisha. Uislamu unayachukuliaje haya maisha? Unayatazamaje haya maisha? Kwa sababu maisha yana mitazamo mingi sana. Miongoni mwa hiyo kuna mtazamo wa Uislamu. Uislamu wenyewe unayatazama maisha, una mtazamo wake. Mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam anatazama utajiri tofauti na wanavyotazama watu wengi. Mtume anasema laisa alghina an kathrati al-ard walakin alghina ghina nafs, si utajiri kwa kuwa na vitu vingi vya kumiliki, kiasi kwamba dunia inatazama utajiri, mtazamo wake ni kuwa na vitu vingi vya kumiliki. Uislamu unakwambia utajiri si kuwa na vitu vingi vya kumiliki, walakin alghina ghina nafs, lakini utajiri hasa ni kinaa ya moyo au utajiri wa moyo. Siku moja Mtume yuko na maswahaba, anawauliza taduruna manil muflis, nyie maswahaba mnamjua nani aliyeishiwa, nani aliyepigika katika maisha? Kalu, wakasema almuflisu fina man la dinara lahu wala dirham wala mataa, ni mtu ambaye hana pesa, hana asset, huyo ndio alifilisika. Mtume akawageuza kuonyesha mtazamo wa Uislamu, akasema almuflisu min ummati, sasa nyie aliyefilisika katika umma wangu, man yati yauma alqiyama, ni mtu ambaye atakuja siku ya kiyama, yati kad shatama hadha, lakini atakuja aliyakuwa amemtukana huyu, wa daraba hadha, na amempiga huyu, wa akala mali hadha, na amekula mali ya huyu. Kisha yatachukuliwa mema yake wapewe wale aliowafanyia hayo. Kisha yakiisha, kabla hajawalipa, yatachukuliwa mabaya yao abebezwe yeye, kisha atupiwe katika moto. Mtume akasema Uislamu unamtazama huyu ndio aliyefilisika. Kwa hiyo lazima Muislamu, kila Muislamu awe na nadhratul islami lilhaya, awe na mtazamo wa Uislamu juu ya haya maisha tunayoishi. Uislamu unayatazamaje haya maisha? Jambo la tisa, atahadiyatu tujaha muaishatul islam, Ni kujua changamoto kuelekea kuishi Uislamu, wa kaifiyatu muwajahatiha wa iktihamiha, na namna gani ya kupambana nazo na kukabiliana nazo. Kwa hiyo kila Muislamu, jambo la tisa, ni lazima ajue changamoto, vikwazo, vizingiti kuelekea kuishi Uislamu. Uislamu kuishi sheria zake, hukumu zake, taratibu zake, nidhamu zake, si jambo rahisi. Ni jambo ambalo lina obstacles nyingi sana, yani awaik, vikwazo na vizingiti. Kwa hiyo ni lazima kila Muislamu ajue safari ya kuelekea kuishi Uislamu ni safari iliyojawa na changamoto nyingi. Kwanza azijue hizo changamoto, lakini pia ajue namna ya kukabiliana nazo na kuzivuka zisiwe kikwazo katika yeye kuelekea kuishi Uislamu.